Nani Mpoki?
Mwalimu,
Hey,
nipo Kenya ndugu yangu. Vipi huko?
safi. Sasa mimi nimeanza moja kwa moja sasa lakini tuendelee bwana. Nasikia kijana wako anaomba amani sasa na mazungumzo, sijajua ni nini kimempata, maana alikuwa na kiburi sana mwanzoni. Sasa unaweza ukaniambia
Kijana wangu nani? Kijana wangu nani sasa Mwakilembe? Kijana wangu nani?
kijana wako mvuta bangi mpumbavu kuliko wote ni nani uliye naye?
Mvuta bangi.
Zelensky,
Mvuta bangi.
Zorozenski.
Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara kwa sababu ya maslahi ya watu wa magharibi, kwa sababu nchi yake imeuzwa, amewauzia the Black Rocks, amewauzia Wamarekani, kama ilivyo Kenya ilivyouzwa kwa IMF.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. Eh.
Ndio maana waandamanaji wa Kenya walikuwa wanapinga IMF wasiendelee tena kuikopesha ama kuipa hela Kenya, kwa sababu huko ni kuinunua, kama ilivyo pia na Rwanda.
Uh-huh.
Nilisikia tetesi kwamba Rwanda pia imenunuliwa na mambo kama hayo. Mwakilembe, usisahau tu ya kwamba vita hivi Zelensky kwa kweli amepigana.
Mm.
Kwa kweli Zelensky amepigana sana vita hivi, lakini sasa wanasema kupigana Urusi, yani yeye ana vita vyake ni vita vya kukera, na anakera sio kidogo, kwa sababu wamejaribu kutumia mbinu karibia 700 imeshindikana.
Vita ya Urusi.
Wametumia mbinu 700 imeshindikana.
Uh-huh. Ah.
Wametuma aina ya makombora, aina ya silaha 700 imeshindikana.
Mm.
Wametuma mifumo bora kabisa duniani imeshindikana. Wametuma vifaru bora kabisa duniani, mizinga hiyo umeiona vifaru vile Mwakilembe, Abraham sijui Challenger,
Mhm.
sijui vifaru gani Leopard kutoka Uingereza imeshindikana.
Mm.
Storm Shadow MMI _4 ama 77 imeshindikana.
Mm.
Wametuma wahuni kutoka Estonia huko, kutoka Lithuania huko, kutoka Uingereza, kutoka Ufaransa, kutoka Marekani imeshindikana. Wameunda makundi mbalimbali ya kigaidi, tuma mpaka magaidi huko kwenda mpaka Urusi, sababisha mauaji. Tunafahamu pia Urusi amekula za mbavu nyingi sana.
Mhm.
Tunafahamu vita hivi pia havijamwacha Urusi salama. Vita hivi tunafahamu vimemtengenezea Urusi makovu mengi, madoa mengi sana. Tunafahamu hilo. Vita hivi tunafahamu vimeondoka na watu wengi sana, kuanzia ndani ya Urusi mpaka uje nje ya Urusi. Vita hivi vimeondoka na watu wengi sana, na bado vita hivi vinaendelea kuondoka na watu na viongozi mbalimbali, sababu vita hivi vimetengeneza majanga makubwa, uchumi kuyumba, sintofahamu, mabadiliko ya kisiasa ulimwenguni, maandamano kote Kenya hapo wanaandamana kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Mm.
Isingekuwa Volodymyr Zelensky, maandamano Kenya yangetokea wapi?
Mm.
Isingekuwa Volodymyr Zelensky, maandamano Kenya yangetokea wapi?
Okay.
Isingekuwa Volodymyr Zelensky, maandamano Ufaransa yangetokea wapi? Isingekuwa Volodymyr Zelensky, dunia sasa hivi isinge invest.
Mm.
Waafrika wanalia, wanasema kwamba sisi bwana, yani misaada kutoka Ujerumani imepungua, kwa sababu Ujerumani misaada mingi amepeleka huko Ukraine. Unajua Mjerumani ni msapota mkubwa sana wa maendeleo ya Afrika. Unajua Uingereza ni msapota mkubwa wa maendeleo ya Afrika.
Mhm.
Unajua Denmark, Sweden, wote hawa ni wahisani wetu hao wote. Lakini Afrika mambo yamekuwa magumu kwa sababu wale wote nguvu kubwa waliendekeza walipeleka nchini Ukraine.
Yeah. Mhm.
Mambo yamekuwa magumu Kenya, watu wanaandamana kwa sababu ya hali ngumu.
Mm.
Utakumbuka pia moja ya kauli ambayo alizungumza msemaji sijui wa Ikulu, msemaji sijui wa Ikulu ya nchi gani, Ikulu si msemaji wa Kenya,
Eh.
Msemaji wa Kenya alizungumza kwamba anayesababisha maandamano haya ni nani? Ni Urusi.
Mhm.
Ni kutapatapa, kulikuwa na wasemaji wa hovyo, hawafikirii kichwani.
Urusi, yeah.
Urusi anasababisha maandamano ya Kenya.
Mm.
Kwa mwalimu Volodymyr Zelensky tunafahamu kwamba alienda nchini Marekani kwenda kuongea na wakubwa zake, kwenda kuonana na bwenyenye wake na ndugu yake Sleeping Biden ambaye ametangaza kung'atuka, japo alibisha kwamba hawezi kung'atuka madarakani.
Yeah.
Alibisha kwamba siwezi kuachia ngazi hata siku moja.
Mm.
Pengine mwenye mpaka Mungu ashuke. Mungu akishuka akiniambia Joe Biden umezeeka, achana haya mambo ya uchaguzi, nitaacha. Lakini juzi ametangaza kwamba ameacha. Sasa sijua Mungu alimchukia au Mungu alimpokea au ilikuwaje?
Komo Mungu alimsikie.
Mwakilembe, mbali na kwamba Marekani amejitahidi sana, na kweli kajitahidi sana Marekani sana sana kutoa bilioni 61 dola za Kimarekani kumsaidia Volodymyr Zelensky aweze kushinda vita dhidi ya Urusi, lakini bado imeshindikana. Kwa mwalimu Zelensky hana tofauti na ndugu yake Benjamin Netanyahu. Wote hawa ni watu wa kulialia wote. Zelensky yeye alienda kule kuomba, ameomba sana Ulaya, na pia Netanyahu pia ameenda Marekani kuomba. Wote ni watu wa kuombaomba, lakini vita ni vita na vita ni vigumu mno. Sababu ukiangalia mwisho wa siku ni kwamba Mwakilembe, Netanyahu yeye mwenyewe pale haamini macho yake, haamini kinachotokea, kwamba hawa ni Hamasi, hawa ni watu wa namna gani, mbona hawaishi na hawezi kuisha, kwa sababu baada pale anapambana na kizazi, kizazi na kizazi, mambo ni magumu. Kwa hiyo mwalimu Zelensky amekuwa akiimba wimbo mmoja, mimi nimekuwa nikiupenda kidogo. Anasema kwamba anaomba sana mazungumzo yaharakishwe. Anaomba sana sana sana, anaomba sana mazungumzo yaharakishwe, kwa sababu anajua kipigo kinachopigwa pale Tel Aviv sio kipigo cha kawaida.
Yeah.
Hakuna mafanikio yote yale zaidi ya ugaidi unaofanywa Zelensky, kushambulia miji na majimbo ya Urusi, kutuma magaidi na mambo kadha wa kadha. Juzi ametuma drones karibia drones 17 zimepanguliwa karibia zote. Umeona? Bado hachoki, anaomba ridhaa ya kwamba aruhusiwe kushambulia majimbo. Siku akiruhusiwa si itakuwaje? Siku akiruhusiwa si itakuwaje kushambulia majimbo ya Urusi? Hata hivyo amekabidhiwa ndege zile. Ndege zile amekabidhiwa nazo za F_16, moja ndege hatari kabisa za kivita ulimwenguni.
F-16.
Lakini bado sijui hajaanza kuzitumia, hatujajua nini kinachoendelea. Ila amekuwa akisisitiza sana, anaomba jamani mazungumzo. Lakini mwalimu na la Mungu utakumbuka ya kwamba Vladimir PUTIN, jasusi wa zamani wa KGB uko Ulaya Mashariki, alizungumza siku moja akasema kwamba alimpa ofa Zelensky tatu. Ofa tatu.
Yeah.
Ofa ya kwanza, Zelensky anatakiwa asijiunge wala asiote, asiwe na mpango wowote wa kuwa sehemu ya umoja wa manyang'au, yaani NATO. Mpango wa pili, alimtaka Zelensky aondoe majeshi yake yote katika majimbo ambayo yako chini ya Urusi. Mpango wa tatu, alimtaka Zelensky akubali kwamba yale majimbo yote ni sehemu ya Urusi milele milele. Hiyo ni ofa ambayo Zelensky alipewa na Vladimir Putin. Zelensky alipuuza, Zelensky alibeza, Zelensky alimdhihaki Vladimir Putin. Alisema mpango huo ni mpango wa kipumbavu, ni mpango wa kijinga, mpango wa hovyo ambao hawezi kufanya hivyo. Alizungumza hivyo akiwa yuko barani Ulaya. Akina Stoltenberg wakamuunga mkono, kina Bi Ursula Leyen wakamuunga mkono na mambo mengine kadha wa kadhalika. Kwa analia kwa sababu hivi karibuni Urusi amefanikiwa kuongeza miji na vijiji, miji na vijiji. Lakini pia vile vile hivi karibuni alikiri mwenyewe waziwazi ya kwamba amepoteza wanajeshi 500,000. Ndio jeshi 500,000 amepoteza, na hana wanajeshi tena, na hana matumaini tena ya kushinda vita. Matumaini ya kushinda vita yameisha, au tunasema anaishi kwa matumaini kama mtu anayeumwa ugonjwa wa ukimwi. Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe, tena bora mtu anayeumwa ugonjwa wa ukimwi anakunywa hata vidonge na anapata nafuu. Zelensky hata vidonge hana. Wasiwasi mkubwa ni ujio wa Donald Trump. Ndio wasiwasi mkubwa, anawaza sana, anateseka sana, kwa sababu Trump yeye alisema atamaliza vita, na njia pekee ya Trump ya kumaliza vita ni kuhakikisha kwamba anapunguza misaada kama ambavyo Ujerumani imepunguza misaada ndani ya Ukraine.
Okay.
Atapunguza misaada kwa asilimia kubwa. Atailazimisha Ukraine ikubali kuingia mezani kuzungumza na Vladimir Putin, na Ukraine ikubali kwamba majimbo yameshaenda milele, kiendacho kwa mganga hakiwezi kikarudi. Atamlazimisha. Ndio hofu kubwa hiyo ambayo Zelensky inamtesa. Anaomba Mwenyezi Mungu kila kukicha, anaomba sana sana kwa Mungu wake amsaidie kwamba Donald Trump asiweze kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani, kwa sababu akiingia Donald Trump mambo yatakuwa magumu. Hata hivyo aingie Trump, awepo Kamala, mambo ni yale yale kwake. Urusi ni ile ile kwake.
Urusi ni piga piga tu. Urusi hawezi badilika hata siku moja, awe ni Trump madarakani, awe ni Kamala, awe ni Biden. Vladimir Putin amewahi kuzungumza akasema kwamba Marekani ni ile ile, hata awe kiongozi nani, Marekani ni ile ile.
Mm. Mhm.
Alizungumza Vladimir Putin. Kwa Marekani ni ile ile, awe ni Trump, Marekani ni ile ile, awe ni Kamala, Marekani ni ile ile, awe ni nani nani, Marekani ni ile ile, hawawezi kubadilika, watu ni wale wale.
Mm. Aha.
Ndivyo ambavyo alizungumza Vladimir Putin, japo alisema bora zaidi Biden, sababu Biden alikuwa ni dhaifu, amezeeka, anapoteza kumbukumbu kuliko Trump. Lakini taarifa za CIA zinasema kwamba Warusi walio wengi wanamtaka zaidi Trump kuliko utawala wa kina Harris Kamala. Harris Kamala akiingia madarakani, Trump, Ukraine itaendelea kupigika tu, sababu wakina Harris Kamala hawa hawawezi kubali kwamba hawezi kuwahi kumpa ushindi Urusi, hawatakubali hata siku moja. Wataendelea kumtesa na kumkandamiza Zelensky aendelee kuumia na kupoteza rasilimali watu na uchumi kuyumba na umaskini usiokwisha ndani ya Ukraine mpaka pale ambapo malengo yao yatakapokuwa yamekamilika. Hawa ndio Democrats.
Mm.
Huo ndio mfumo wa Democrats.
Mm.
Kwa hiyo hakuna afadhali hapa. Akiingia Democrats ni wale wale, hakuna afadhali hapa. Bora akiingia Trump angalau Republican wanaweza wakamaliza vita. Hofu kubwa ya Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, yupo katikati. Anaomba sana Mwenyezi Mungu kila siku, anaomba sana basi kwamba swala zima la amani liwepo mapema sana ili vita viishe.
Mm.
Lakini Urusi hajakubali bado. Urusi ameendelea kuichabanga Ukraine, ameendelea kutembeza kichapo, ameendelea kuweka buffer zone kila kukicha, kwa sababu yeye haangalii cha uchaguzi.
Mm.
Alishasema siku moja Vladimir Putin kwamba haangalii uchaguzi wa Marekani. Hayo mambo kwanza hayamuhusu na hayawahusu na hawezi kuzingatia uchaguzi wa Marekani, japo alikiri kwamba uchaguzi wa Marekani unaweza ukabadilisha taswira na upepo wa dunia, sababu wao wana ushawishi mkubwa duniani. Kwa hiyo neno la Mungu, huyo ndio Volodymyr Zelensky ameomba yaishe, ameomba yaishe. Lakini sasa utakumbuka ya kwamba kipindi Zelensky vita vinaanza, alisaini sheria kwenye taifa lake, ni sheria ambazo mara nyingi za kivita hizi, kwamba walimshawishi Marekani kipindi hicho huyu Biden akiwepo na Kamala wake Boris Johnson aka Bojo Uingereza na viongozi wengine, walimshawishi Zelensky ya kwamba piga ua garagaza, piga ua garagaza, asikubali kusaini mkataba wote ule wa amani, na wajumbe wote walioenda kwa ajili ya mambo ya amani, wajumbe wa Ukraine waliuawa kama unakumbuka, na wengine kuwekewa sumu, mambo mengine kadha wa kadha.
Mm. Ndio. Yes. Mm. Mm.
Kwa kuna sheria ndani ya Ukraine ambayo hairuhusu Ukraine kuingia kwenye mazungumzo yote yale na Vladimir Putin.
Mm.
Hiyo sheria Zelensky ili aivunje lazima aombe ridhaa, aombe ruhusa kutoka upande wa Uingereza ama upande wa Marekani, sababu wao ndio wadau wakubwa wanaosaidia Ukraine, ndipo Zelensky aweze kuingia mezani. Lakini anayeenda kuingia mezani ni nani? Anayekwenda kuingia mezani sio Zelensky, ni Marekani na Uingereza ndio wataingia mezani na Urusi, lakini sio Zelensky.
Mm.
Zelensky ni kibaraka tu, yeye ni ombaomba tu, hana maamuzi yoyote, hana ushawishi wowote. Yule ni anatumiwa pale kama tunasema anatumiwa kama ni mbuzi wa kafara. Mbuzi wa nini?
Mm.
Wa kafara.
Mm.
Kwa hiyo hali ndivyo jinsi ilivyo. Hali ni ngumu Mwakilembe. Wamekaa vikao vingi vya amani huko Switzerland ikashindikana. Wamekaa vikao hapo Saudi Arabia vya amani ikashindikana. Wamekaa vikao wapi? Kidogo sasa hivi Victor Orban wa Hungary ndio kidogo anapambana kisha kwamba anasuluhisha, alienda Marekani, alienda Ukraine, akaenda Urusi. Kidogo anapambana, lakini bado pia imeshindikana. Atakayeamua mpaka malengo ya vita yakamilike, mpaka malengo ya vita yatimie, mpaka Vladimir Putin atimize malengo yake.
Mm. Mm.
Sababu Zelensky ameadhibu Urusi na Urusi alimuonya akusikia, mpaka Ukraine irudi katika zama za mawe.
Mm.
Yeah.
Ah, sawa bwana, mimi ninakushukuru.
Asante ndugu yangu. Ulisema kwamba Nape sio waziri.
Nani? Nape sio waziri tena sasa hivi, ni mbunge tu.
Kiongozi wangu.